Nabi mfumo wake ni common anaotumia anaupenda ni 4-2-3-1. Ndio maana unakuta kuna mshambuliaji wakati mmoja. Mara nyingi anatumia mfumo. Mfumo huu kiasili wewe ndo unakuwa dominant. Wewe ndo yani ndo unatawala mchezo.
Na mtazamaji wa Data Sports, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi ambayo tumekuandalia kunako Data Sports, lakini leo hii bwana, tunakusogezea exclusive interview na mchambuzi ambaye anatumia data zaidi kwenye uchambuzi wake, si mwingine bali ni Ramadhani Mbwaduke. Atatujuza kiufundi juu ya usajili ambao Yanga wameufanya kwa Kennedy Musonda. Yako mengi, lakini usibanduke, tuungane naye kwa ajili ya kupata mawili matatu juu ya Musonda. Mbwaduke, mambo vipi?
I say Mungu anasaidia, sijui wewe.
Fresh, tumekutana. Mbwaduke mzee wa data.
Nashukuru.
Yes, mitaa Twiga na Jangwani imejibu. Yanga Afrika wametambulisha miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana, yes, katika dirisha dogo la usajili, lakini pia ziko timu kubwa barani Afrika kama TP Englebert Mazembe nayo ilikuwa na mhitaji, lakini mwisho wa siku Yanga inaonekana kama imewini vita kubwa hivi dhidi ya Mazembe. Kabla tujaendelea, kwanza ilikuwa vita aina gani ya usajili?
Hapo Yanga kitendo cha kumpata Kennedy Musonda ambaye alikuwa anawaniwa pia na TP Mazembe, kwanza ni big up, ni ushindi mkubwa kwa klabu ya Yanga, lakini pia kwa ligi kuu ya Tanzania bara kupata mchezaji wa kaliba ya Kennedy Musonda, kwa sababu ukisikia mchezaji anawaniwa na TP Mazembe, kwa kuiangalia tu haraka haraka, TP Mazembe ni timu nambari 8 kwa ubora barani Afrika. Yanga ni timu nambari 48 kwa ubora barani Afrika. Usishangae sana huo tofauti, ni kwamba kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, huwa wanaangalia performance ya timu katika misimu mitano iliyopita. Sasa Yanga hivi karibuni ndio imekuwa kali zaidi, hasa mabadiliko makubwa yanayofanywa na uongozi wa Yanga chini ya Rais Engineer Hersi, alivyokuwa Dr. Msola, matunda yake ndio yanaanza kuonekana, yanaendelea kuifanya Yanga ipande hatua. Kwa hiyo kwa sababu CAF wanaangalia misimu mitano iliyopita, obviously inahesabiwa mpaka misimu ambayo haya mabadiliko hivi karibuni yamefanywa na Yanga ambayo inapanda kwa kasi sana kwa viwango na kiasi cha kurejesha ubingwa ambao walikosa kwa misimu minne mfululizo kutoka kwa msimu wa jadi Simba. Unaona kwamba ndio maana kuna utofauti huu. TP Mazembe wana pointi 30.5, ndio maana ya 8 kwa ubora barani Afrika. Yanga wana pointi 2.5, ndio maana ya 48 kwa ubora barani Afrika. Na hizo zimefikiwa baada ya mafanikio hivi karibuni ya Yanga kuwatoa Club Africain kule nchini Tunisia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa unapoona timu nambari 8 kwa ubora barani Afrika, timu ambayo imeshatoa mataji kadhaa, timu kwa kusini mwa jangwa la Sahara, TP Mazembe ndio ilichukua mataji mengi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanapomtaka mchezaji alafu Yanga wanaenda wanamchukua. Tena mchezaji ambaye sio huru, yani sio free agent. Yupo kwenye kiwango sana katika timu yake Power Dynamos. Power Dynamos ndio inaongoza ligi kuu ya Zambia. Imefunga magoli 24, yeye kafunga magoli 11. Yeye ndio Mayele wa Power Dynamos, yeye ndio Chama wa Power Dynamos, yeye ndio Messi wa PSG, kama Messi wa PSG ndio yeye. Sasa ukienda mchezaji huyu mwenye status hii unashinda, hiyo ni big up kwa Yanga, lakini ni msuli pia wa kifedha kwa sababu inatajwa katika taarifa mbalimbali za Zambia. Sijui huku haijawekwa wazi sana. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vinasema imetumika dola 100,000 kumchomoa pale. Hapa tuzungumzie masuala ya mshahara, tunazungumzia signing fee. Sasa kwa viwango vya mbadilishano wa fedha vya leo vya Benki Kuu ya Tanzania ni kwamba dola moja ya Marekani ni shilingi 2320 na senti 59. Sasa unaposikia dola 100,000 tunazungumzia zaidi ya shilingi milioni 230. Manake Yanga wamezitoa hizo, wakaishinda TP Mazembe, wakamleta Kennedy Musonda.
Sawa. Yes, mengi umezungumza, lakini sasa moja kwa moja nahitaji tuzungumze kwa ukubwa pia wa usajili ambao umefanywa na Young Africans. Dirisha dogo hilo wachezaji wengi wamesajiliwa. Simba wamemsajili Saido Ntibazonkiza, lakini pia Singida Big Stars imewasajili akina Ibrahim Ajibu. Waliimbwa hatukatai, lakini Musonda ameimbwa sana kuliko mchezaji yoyote yule ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo. Utofauti ni nini hasa? Musonda ana kiwango kikubwa sana au ukubwa wa klabu ndio imefanya Musonda aimbwe sana?
Vyote kwa pamoja. Lakini kama kuimbwa sana anavyoimbwa Musonda, ilitakiwa pia aimbwe Kazadi France Kazadi Kasengu. Lakini yeye hakwenda Simba, kwenda Yanga, ameenda Singida Big Stars. Kwa hiyo unaona aimbwe kihivyo. Lakini naye ni usajili mkubwa sana, unaongeza thamani kwenye ligi yetu. Kwa sababu gani?
Naanzia huko kabla sijeje kwa Musonda. Kazadi Kasengu akiwa AS Vita ya ligi kuu ya Kongo, ambayo ni ligi nambari 6 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 51.5. Alicheza mechi 30 za AS Vita, amefunga goli 18. Unaona ni mabao mengi kiasi gani? Kwa sababu ukichukua mabao kwa idadi ya mechi utapata 0.6 plus. Hicho ni kiwango bora sana cha ufungaji, kwa sababu kwa kuwakumbusha tu watazamaji wako wa hiyo Data Sports ni kwamba ukichukua idadi ya magoli ya mchezaji kwa idadi ya mechi, ukipata 0.5 tunamuita mshambuliaji bora. Ukipata kati ya 0.5 mpaka 0.75 tunaita hiyo mshambuliaji bora au mshambuliaji bora sana. Lakini akiwa 0.75 kwenda juu, huyu tunamuita mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Sasa lakini tahadhari ni kwamba unaweza ukaniuliza kwa michuano ipi? Kwenye namba michuano yoyote tutasema huyu mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Ni juu yako sasa uangalie hiyo michuano ni ipi ili uone kweli ana deserve hiyo title, kwa sababu hizi ni tafsiri za namba. Sasa Kazadi kafunga goli 18 katika mechi 30 akiwa AS Vita. Kazadi akenda Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ni timu nambari 2 kwa ubora barani Afrika. Nambari 1 ni Al Ahly ya Misri ina pointi 58, namba 2 Wydad Casablanca ina pointi 54. Akiwa kule amecheza mechi 22, kafunga goli 17, katoa assist 6, akachangia magoli 23. Unaona hapo 17 jumlisha 6 ni magoli 23 katika mechi 22. Lakini ukichukua kile kipimo chetu, chukua magoli chini weka idadi ya mechi, utapata 0.7777. Umeshaona? Ambayo ni kiwango cha juu zaidi ya wastani ule wa mchezaji kumwita huyu wa kiwango cha dunia. Lakini wakaja wababe wanaitwa Al Masry ya ligi kuu ya Misri, wakamchukua kutoka Wydad Casablanca. Walitoa, inatajwa kwamba ni dola 250,000 by then mwaka 2019 2020. Dola 250,000 kwa mbadilishano wa fedha wa kiwango nilichotoka kusema cha BOT kwa leo shilingi 2320 na senti 59, unapata zaidi ya shilingi milioni 580 kwa hela hapa. Akenda Al Masry. Al Masry ni timu ya katikati katika ligi kuu ya Misri. Lengo lao wakimpata Kazadi ambao wamemfuatilia hapa, unaona rekodi zake akiwa AS Vita, akiwa Wydad, wanajua atawafanya wao nawe wawe competitive, wawe washindani dhidi ya wababe Al Ahly, dhidi ya Zamalek, dhidi ya Pyramids. Lakini cha kushangaza hapa data zikapotea potea kidogo. Sijui kulikuwa na nini kati ya Kazadi na mwajiri wake ambaye ni Al Masry. Akapelekwa kwa mkopo Al Gaish, klabu inaitwa Al Gaish. Kule nako amecheza kwa mkopo mpaka mkataba umeisha. Hakuna rekodi zile za kutisha tulizozishuhudia AS Vita, tulizoshuhudia Wydad Casablanca. Katoka hapo Singida wamemchukua. Kwa hiyo kuna mawili. Yawezekana alikuwa pengine ana matatizo ya kujificha kwenye mwili, utimamu wa afya, kwa sababu unapomsajili mchezaji licha ya ubora wake na kipaji chake, kuna kitu tunaangalia tunaita natural fitness, utimamu wa mwili wa kiasili. Mbali na vigezo vingine kama jumping reach, pace kwa maana ya kasi, lakini kuna fitness level. Sasa je, alikuwa na ubora? Pengine aliathirika, ndio maana Al Masry wakakubali kumtoa kwa mkopo licha ya kumnunua kwa dola 250,000, na ndio maana Al Gaish wakakubali mkopo umeisha, akaondoka, katoka ligi bora namba 2 barani Afrika, maana baada ya ligi bora namba 1 ambayo ni Botola, ligi kuu ya Morocco, inayofuatia ya Misri. Kaja hapa ligi bora namba 9 barani Afrika, na sio Yanga na Simba, kenda Singida Big Stars, kitimu kipya katika ligi yetu, ndio timu changa kuliko zote, maana imeanzishwa juzi juzi, ijapokuwa ina wachezaji wa kiwango bora sana. Sasa kwa hiyo inawezekana moja ni kama nilosema, pengine ana pancha za kujificha, maana ukikuta mtu anakuletea gari mpya Mercedes Benz mpya, afu anakuambia naiuza 500,000, itabidi uogope. Gari mpya Mercedes Benz version latest kabisa, afu anakuambia 500,000, uogopi?
Lazima uogope, lakini ukijaribu kutazama pia Singida ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza, kuna kitu ambacho kama wanakitarget hivi.
Sasa naendelea kufafanua. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni scenario nini, premises nasema inaweza kawa kitu namba moja, inaweza kawa sababu. Lakini ya pili, hii ndo ninaiamini zaidi. Ligi yetu imeongezeka mvuto, kuna uwekezaji wa kutosha, ndio maana unaona bingwa msimu uliopita kuchukua tu bingwa akapata milioni 500. Bado tena kuna udhamini mwingine NBC, yani huo ni Azam Media milioni 500, NBC milioni 100. Alafu bado kuna udhamini binafsi wa klabu hizi. Kwa klabu nazo zimekuwa na msuli kuweza kushawishi. Lakini mvuto wa ligi yenyewe, Akiangalia kuna mtu kama Fiston Kalala Mayele, anamjua vizuri kutoka Kongo, yupo ligi hii. Akiangalia kuna mtu kama Clatous Chota Chama. Akiangalia kuna Aziz Ki, mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast. Akiangalia ukienda kwenye mafaili ya CAF sasa hivi, shirikisho la soka barani Afrika, katika mechi hizi preliminaries zile za mwanzo kabisa za ligi ya mabingwa barani Afrika, unajua vinara ufungaji ni nani? Mayele ana mabao 7 Afrika nzima kwenye hatua hii tuliofika. Maana timu yake Mayele imeshatoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini as of now tunazungumza kwa sasa, yeye ndo kinara wa mabao barani Afrika. Anayemfuatia Moses Phiri, anatoka wapi? Simba ya Tanzania tena. Kwa hiyo anajiona hapotei kama pesa ipo, kama ligi namba 9 kwa ubora barani Afrika. Na ilivyo kwa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi namba 1 kwa ubora na ligi namba 12 kwa ubora zinakuwa treated the same, yani zinapewa hadhi sawa katika uwakilishi wa michuano ya CAF, kwa maana kwamba timu mbili kwa ajili ya kombe la shirikisho, timu mbili kwa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Kazadi pengine amevutiwa na haya maendeleo ya ligi kuu yetu, imekuwa na mvuto ukichanganya na pesa, pengine ndio vilivyomvuta baadaye ile sababu ya kwanza nilosema. Sasa
Kwa Musonda.
ulikuwa unasema Musonda.
Yes.
Musonda, Yanga wana akili sana. Naweza kusema uongozi wao na benchi la ufundi are very smart, kwenye Kiingereza wangesema hivyo. Wako vizuri. Kwa sababu gani? Yanga hapa tulipo wanaongoza ligi. Baada ya mechi 19 wana pointi 50. Mabao ya kufunga 37, wameruhusu 10. Anayefuatia nani? Simba.
Nafuata Simba.
Simba ana pointi 44. Mabao ya kuruhusu ni 10 kama Yanga. Ya kufunga sasa, Simba amefunga magoli 47, ambayo ni rekodi je kutokea katika ligi kuu Tanzania bara kwa timu mechi 19 ifunge magoli 47. Lakini kwa tafiti zangu haijawahi kutokea pia katika mechi 19 za ligi yoyote katika ligi bora za Afrika kuanzia namba 1 mpaka 28 tangu 2010 timu kucheza mechi 19 kufunga goli 47. Sijui umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa kwa lugha nyingine Yanga ni inferior, wako dhaifu kulinganisha na Simba kwa magoli ya kufunga. Wameachwa mabao 10, Simba na goli 47, Yanga na mabao 37. Siku zote kigezo namba 1 ni pointi. Yanga excellent, wana pointi 50, Simba 44. Ina maana wameacha pointi 6. Sio hilo tu, msimu uliopita Yanga wamechukua ligi kuu unbeaten, hawajafungwa. Wamechukua kombe la shirikisho la Azam, wamechukua ngao ya jamii back to back, wako vizuri. Lakini sasa msimu huu inaonyesha kana kwamba wanazidiwa katika kufunga mabao 10 na Simba. Umeshaona? Sasa kitendo hicho kinaisukuma Yanga kione kwamba kuna haja ya kuwa na mchezaji mwingine anayeweza kuwapatia mabao kwa kasi ile ile ambayo kwa sasa inaongozwa na Mayele. Mayele anaongoza kwa mabao katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi 19 yeye hajacheza zote, amecheza mechi 17. Katika mechi 17 kafunga mabao 14. Sasa kwa kawaida, unakumbuka nilikwambia awali, kipimo cha mshambuliaji mzuri, unachukua idadi ya magoli, unalinganisha idadi ya mechi. Sasa Mayele chukua magoli 14 katika mechi 17 alizocheza utapata 0.82. Kumbuka kipimo chetu. 0.5 mshambuliaji bora.
Mshambuliaji bora.
0.75 kwenda juu mshambuliaji wa kiwango cha dunia, world striker.
Mshambuliaji bora. Okay.
Mayele ana 0.82, ni kiwango cha dunia. Sasa inakuwaje klabu ina mshambuliaji wa kiwango cha dunia kama Mayele, kwa sababu amefunga goli 14 katika mechi 17. Conversion rate yake ni kubwa mno Mayele. Kivipi? Katika mechi hizo 17 kapiga mashuti 48. Katika hayo 25 yamelenga bao, yamelenga lango, 23 yamekwenda nje ya lango. Ukichukua uwezo wa yani mabao aliyofunga katika mashuti 48 unapata conversion rate ya asilimia 29. Hii ni ya juu mno, nitakufafanulia. Lakini kuna kitu tunaangalia kwa mshambuliaji kinaitwa shooting accuracy. Amefunga magoli 14. Amepiga mashuti 25 on target, 24 off, I mean 23 off target, jumla mashuti 48. Mashuti 25 on target katika mashuti 48, hicho tunachoita shooting accuracy, tutapata unachukua 25 chini ya 48 mara 100 utapata asilimia 52. Ni ya juu mno, nitakufafanulia pia. Kwa kutolea mfano kama kigezo kizuri ni kwamba anayeongoza kwa mabao sasa hivi Uingereza nani? Erling Haaland. Haaland wa Man City amefunga magoli 21, kacheza mechi 16, kaapia mechi 16. Mashuti aliyopiga 65. 34 yamelenga lango. Yale 34 Katika mashuti 65, shooting accuracy, kwa sababu 34 imelenga lango, ni asilimia 52. Yani chukua 34 chini 65 mara 100 utapata asilimia 52 kama Mayele. Ila conversion rate utapata magoli 21 aliyofunga katika mashuti 65 utapata ni asilimia 32. Haaland ipo juu zaidi. Mayele asilimia 29. Sasa timu ina mshambuliaji kama Mayele inakuwaje ifunge magoli mengi? Wengine sitakiwa nao wafunge. Nitakupa mfungaji mwingine anayefuatia Yanga anaitwa Faisal Salum Feitoto. Feitoto kaapia mechi 15. Kacheza dakika 1066. Mashuti aliyopiga 16 on target, 8 off target, manake ni mashuti 24. Kwa hiyo hapo conversion rate utakuta katika magoli 6 kwenye mashuti 24 ni asilimia 25. Ukisema shooting accuracy, Feitoto ndio yuko juu mno kuliko wachezaji wote wa Yanga, kwa sababu mashuti 16 katika mashuti 24 yalilenga lango, ambao unapata asilimia 66.666, almost asilimia 67, ni za juu mno. Anayefuatia kwa magoli ni Aziz Ki, bila shaka ana magoli 4, katoa assist 2. Feitoto kafunga magoli 6, katoa assist 2. Mayele goli 14, assist 2. Aziz Ki kaapia mechi 15, kacheza dakika 903, kapiga mashuti ya kulenga lango 13, mashuti ya nje ya lango 19, jumla mashuti 32. Ukiweka zile katika kwenye conversion utapata ni ya chini, ni kama asilimia 12.5, si ndio? Ukiweka katika shooting accuracy pia ipo chini kwa sababu imelenga 13 katika 32. Lakini huyu yeye na Feitoto uchezaji wao sio mara nyingi ndani ya 18 pale kama Mayele. Kwa hiyo huwezi kuhukumu sana kwamba uwezo wao kupiga mashuti ya kulenga lango, uwezo wao kubadili mashuti kwa mabao. Wao ni kiasili ni viungo wa kutengeneza nafasi. Lakini unaona kwamba idadi ya magoli wanaofunga hayaendani na Simba, kwa sababu Simba pili ana magoli 10. Kapia naye mechi 17, shot on target kapiga 20, shot off target 24, dakika zilizocheza 1443, Boko ana mabao 9, Sako ana mabao 5, Chama ana mabao 3, lakini katoa assist 11. Kwa hiyo Yanga wamejikuta wameacha mabao 10. Unalisolve vipi hili tatizo upate watu ambao wanakuja kufill hiyo gap ya mtu wa pili hapa na mabao 47, una mabao 37 na unaongoza ligi, umempita point 6, una striker anayefunga magoli kwa kiwango cha dunia, inakuwaje upitwe? Anakuja Musonda. Musonda katika timu yake ya Power Dynamos magoli 11 katika mechi 17 alizocheza. Timu yake imecheza mechi 18, lakini hajacheza mechi ya mwisho dhidi ya Nkwazi iliyopita, wiki kama iliyopita, kwa sababu alikuwa katika mkakati, mpango wa kuhamia Yanga.
Maandalizi ya kuja Tanzania.
Yanga, yes. So ukichukua magoli 11 katika mechi 17 utapata ile vile vipimo vile, utapata 0.65. 0.65 maana yake ni kipimo cha juu kuliko hata Moses Phiri wa Simba. Kwa sababu kama ukiassume kulinganisha ligi ya Zambia na huku kwa ufungaji, ni assumptions, mtu asije akatoa macho, kwa sababu kweli ligi ya hapa ni bora kwa mujibu wa CAF, ni ligi bora namba 9, ya Zambia ni ligi bora namba 14. Nitakufafanulia. Kama ule ufungaji ule ndio unauhamishia na hapa, kule yeye ana 0.65 kufunga, Pili ana magoli 10 katika mechi 17, ukichukua 10 chini 17 utapata 0.588, 0.588 na namba nyingine ambayo ni almost 0.59. Yule ana 0.65, maana yake yule yuko juu zaidi. Kwa sababu kwa kasi ile ile ukiileta katika ligi kuu ya bara akacheza mechi 19, assumption, haya ni mafikirio, maana yake angefunga mabao 12. Umeshaona? Lakini kama kiwango kile alichoonyesha kule cha 0.65 ukikileta hapa katika mechi 11 zilizobaki za ligi, ataipatia Yanga walau mabao 7 kwenda juu kwa hesabu, yani 0.65, ule uwezo wa kufunga magoli 11 katika mechi 17, akija hapa katika mechi 11 kama ikiendelea kwa kiwango kile kile, assumptions nasisitiza ni mafikirio ya kihesabu, atafunga mabao 7. Kwa hiyo ukija ukiongeza Aziz Ki, ukiongeza labda Feitoto kama atakuwepo au mtu mwingine yote, ukiongeza na Mayele, Yanga watakuwa at least wametatua hili tatizo la kuongeza mabao. Lakini kumbuka Yanga wanaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika tarehe 9 tunafikiri mwezi ujao, sio mbali kuanzia sasa. Sasa kitendo cha kutegemea tu Mayele peke yake, Mayele sha prove ni mchezaji wa kiwango cha dunia, lakini ni binadamu, kuna kuumwa, kuna suspension, yani unasimamishwa kwa sababu umecollect kadi kadhaa za njano. Akikosekana Yanga ina maana ita struggle.
Haina mtu wa kiwango cha dunia au kiwango cha mshambuliaji bora sana kwa hizi takwimu ninazokupa. Sasa Musonda akija, kwa sababu imethibitika katika hizi mechi alizocheza katika timu yake ya Power Dynamos ambayo inaongoza ligi ya Zambia, anafunga magoli kwa mguu kushoto, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, anafunga magoli ya kichwa. Ukitaka kuchunguza vizuri, fuatilia video zake baadhi ya mechi ambazo zimemfanya afunge magoli 11. Kwa mfano, kuna mechi walicheza na timu moja inaitwa Radiants, mechi ya pili katika ligi kuu ya Zambia, wakati wanacheza walishinda mabao 3-2. Alifunga goli zuri sana la kichwa kuonyesha kwamba anatumia marefu yake ya mita 1 na sentimita 76. Lakini pia alifunga goli la mguu wa kulia akiwa amepigiwa mpira through balls, mpenyezo, akakimbia vizuri nyuma mabeki, akiwaacha mabeki wawili na kipa naye akaja akamdanganya akafunga. Kwa hiyo magoli ya vile anafunga na anaweza kutokea maeneo mengi. Anaweza akacheza kutokea kati kama anavyocheza Mayele, anaweza akatokea pembeni, anaweza akatokea kulia, kushoto kwenye flanks kama anavyofanya fanya Mayele. Utofauti wao mkubwa kwa takwimu, Mayele wa msimu huu anafunga zaidi. Yeye ana 0.65, Mayele kwenye ligi ana 0.82. Ukichukua magoli yote aliyofunga Mayele, Mayele kumbuka amecheza mechi 19 za ligi. Amecheza mechi 4 za Champions League Africa, yani mechi 2 dhidi ya Zalan, kafunga goli 6, kacheza na Al Ahli Omdurman, Al Hilal Omdurman ya Sudan, kafunga goli 1, akacheza dhidi ya Club Africain hakufunga. Hizo mechi ukizihesabu ni mechi ngapi hizo? 23. Kwa sababu 19 za ligi, 2 za Zalan inakuwa 21, 2 za Al Hilal
23
23, alafu kuna 2 za nani
mbili za Club Africain.
Club Africain inakuwa 25. Kwa hiyo ina maana hapo inakuwa kafunga sasa goli 21 katika 25, ambayo ukiiweka katika vigezo vyetu vile 21 kwa 25 utapata 0.80, ambayo ni kiwango cha juu bado cha ufungaji. Ana magoli 21 katika mechi 25, sio kitu kidogo. Magoli ya Yanga yote 37 katika ligi kuu, yeye kafunga goli 14, ni asilimia 39 ya mabao mchango wake.
Sawa.
Kwa hiyo akichanganyika na Musonda, matarajio ni kwamba Yanga nao kama kiwango kile atakionyesha.
Sawa. Ndio.
Maana unajua mtu anaweza kama ameonyesha kiwango kizuri kule afu akaja huku ikawa chenga tu. Lakini akionyesha kiwango kile kile, maana yake atakuwa ameongeza akaunti ya mabao ya Yanga kwa kiasi cha kutosha na kuhakikishia mafanikio kuweza kupambana vizuri na Real Bamako ya Mali, TP Mazembe ya Kongo na US Monastir ya Tunisia katika kombe la shirikisho, lakini pia kuiongezea mabao katika ligi kuu Tanzania bara.
Hapo hapo kwa Musonda, mashabiki wengi na wanachama wa klabu ya Young Africa wengi wamekuwa wakijaribu pia kudiscuss pia uwezo mkubwa wa Musonda.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yuko na uwezo mkubwa sana, lakini kwa upande mwingine kumekuwa na maneno si ya kiufundi sana, lakini kiufundi haya yamekaaje?
Yeah. Yeah.
Wengi wakiwa wanazungumza kwamba Young Africans imeonekana kama vile hawana bahati sana na wachezaji ambao wanatokea Zambia.
Hapana, mimi sioni hivyo. Huyu tofauti na wachezaji wengi, najua hapo atataka kumtaja Kambole, miaka ya nyuma alikuwa Davis Mwape, walikuwa kina Zulu.
Yes.
Huyu usajili uko tofauti kidogo, kina Engineer Hersi bila shaka wameimarika zaidi katika kusajili. Hivi karibuni Yanga, Simba na klabu zetu hizi, afadhali kidogo Azam, usajili wao huwa wanachukua wachezaji wengi wao, sisemi wote, wamemaliza mikataba, wako free agent. Sawa, moja. Mbili, wengine wana pancha za kujificha. Kwa hiyo klabu zao huko hazioni shida sana kupambana, zinawaacha wamalize, wao wanawaokota. Yaani wana majina makubwa lakini wana pancha za kujificha.
Ndio.
Sasa Yanga ni kama vile unaenda unachukua spare ya gari ambayo gari liko barabarani linatembea. Sio unaikuta inauzwa, huna uhakika mpaka mjaribu. Huyu wamemchukua akiwa, nimekutajia mwanzo niliposema ndio Messi wa Power Dynamos, na maanisha yeye ndo star wa timu kwa sasa. Ninaposema ndo Chama wa Power Dynamos, Clatous Chama unajua kwamba ni star katika Simba. Ninaposema Mayele wa Power Dynamos, Mayele unajua kwamba ni star katika Yanga, miongoni mwa wachezaji nyota. Yeye ni star sio tu wa Power Dynamos, na ligi yenyewe. Sasa Yanga wamemchukua akiwa na mkataba, akiwa ndiye top scorer wa ligi kuu ya Zambia.
Akiwa pia mchezaji pendwa wa ligi.
Ndio manake. Yes, na ligi ndio kwanza na mechi ya 18 na kule wana mechi 34. Yanga manake wametumia msuli hapo, wametumia uwezo wa kubargain, bargaining power itokanayo na mambo mawili makubwa. Moja, fedha. Yanga manake wako vizuri. Kwa sababu gani? Nimekwambia wao ni mabingwa, wamekula milioni 500. Wao ni mabingwa, wamekula milioni 100. Wao wana udhamini binafsi ambao Siwezi kuwataja sana hapa, najua Data Sports hawataruhusu. Wale wote wale wanawapa nguvu ya kifedha. Hilo moja. Lakini la pili, nimekwambia ligi yetu kwa sasa ina mvuto. Ligi ya Zambia anakotoka Musonda ni namba 14 kwa sababu mpangilio wa CAF mpaka kuikuta ligi ya Zambia iko hivi: namba 1 ligi kuu ya Morocco inaitwa Botola ina point 142.5. Namba 2 ligi kuu ya Misri ina point 135. Namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 91.5. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 78.5. Namba 5 ligi kuu ya Tunisia ina pointi 51.5. Namba 6 ligi kuu ya Congo ina pointi 36.5. Hapo kuna sehemu nimechanganya, kuna 51.5, Angola ndio ina 36.5, alafu kuna Sudani ina pointi 34, alafu kuna ligi kuu ya Tanzania ina pointi 29. Alafu inakuja ligi kuu ya ukitoka Tanzania inakuja ligi kuu ya Libya ina pointi 28. Ukitoka ligi kuu ya Libya unakuja ligi kuu ya Guinea ina pointi 24. Alafu inakuja ligi kuu ya Nigeria ina pointi 17.5. Alafu Kameruni ya 13 ina pointi 16. Alafu unakuja Zambia ina pointi 15. Kwa hiyo sasa mchezaji anatoka ligi bora Afrika kwa sasa nambari 14 anakuja ligi bora namba 9 kwenye timu ambayo ni bingwa katika hiyo ligi bora namba 9, bingwa wa ligi kuu, bingwa wa kombe la shirikisho la hiyo nchi tunaita FA kwenye nchi nyingine, bingwa wa ngao ya jamii, yani bingwa mataji yote katika hiyo nchi. Alafu kuna fedha, kuna tatizo gani kuja?
Hakuna shida.
Alafu kuna Mayele.
Kwa hiyo wananchi inatakiwa washushe pressure, wampe nafasi Musonda aonyeshe kile ambacho yuko nacho.
Kwenye takwimu inaonyesha kwamba hawana sababu ya kuogopa, kwa sababu hao wengine, kwa mfano Kambole, kwa mfano watu mtaji Kambole.
Kina Zulu.
Kambole si mchezaji mbaya, watu wengi wanajimix tu. Kambole alikuwa Zesco ya Zambia mwaka 2018 yani 2018 ndo anaenda Kaizer Chiefs 18 19, lakini wanamtoa Kaizer Chiefs Afrika Kusini, wanamchukua kutoka Zesco. Alicheza mechi 56, kafunga goli 39. Si umeshaelewa? Vile vipimo vyetu, chukua 39 chini weka 56. Utaona ni kiwango cha juu mno. Akenda Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu kama unavyoona Simba na Yanga za ligi kuu ya Afrika Kusini, ambayo ni ligi bora namba 4 barani Afrika. Wao na Orlando ndo Simba na Yanga kule, si ndio? Japokuwa wababe sasa hivi kwenye ligi kule ni Mamelodi. Sawa. Sasa akiwa kule Kaizer Chiefs anatua pale Kaizer Chiefs wametoka kumsajili mwamba anaitwa Samir Nurkovic kutoka Ulaya, Serbia, ambaye mshahara wakati by then ilikuwa wanamlipa rand 930,000. Kwa hela hapa kama milioni 135 hivi. Ni mshahara mkubwa. Asa ametoka Zambia ndio anatua, center forward pale ndio yuko Samir Nurkovic, amemtoa Ulaya. Obvious kumtoa mchezaji anayelipwa zaidi afu uanze tu moja kwa moja kidogo inakuwa shida. Na alikuwa anauasha. Kama unamkumbuka Samir Nurkovic ndo ambaye aliwafunga Simba nadhani hat-trick. Zile goli 4 walivyoenda kucheza Afrika Kusini katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2020-21. Sawa.
Yes.
Sasa kupata namba pale namba 9 pale inakuwa shida. Kwa hiyo ikabidi wamtafutie nafasi kwenye flanks. Kwenye flanks hakuweza kuprove kwa sababu sio mara zote mtu unahamishwa namba afu unaenda kucheza vizuri kama alivyofanya Kibwana Shomari kutolewa namba 2 na kocha Nabi kumpeleka namba 3 akakiwasha. Au Feitoto kutolewa kucheza deep kiungo akampeleka kule mbele namba 10 akafanya vizuri. Sio mara zote mtu ukibadilishwa nafasi unacheza vizuri. Yeye hakufanya vizuri. Lakini baadaye kumbe akaja kuwa na pancha akiwa huko. Kumbuka yeye aliendelea kuganda kule kwa sababu mkataba wa miaka 3 ambao unamhakikishia mshahara mzuri. Poa tusicheze kia kula mshahara mzuri. Na kwao ilikuwa inasemwa yeye ndo breadwinner, yani ndo msaka riziki kwa familia yani. Kule anapiga pesa nyingi, kuna tatizo gani? Afrika unatulia tu. Mkataba umeisha. Kaizer Chiefs kwa sababu anamjua vizuri, hakutaka cha kuongeza wala nini. Kaja Yanga, Yanga wamemchukua fresh. Kumbe ana injuries. Kwa hiyo ndio maana ameshindwa kudeliver kile kipaji chake na uwezo wake kwa sababu ya fitness. Sasa huyu wamemchukua anacheza, nimesema ndio yuko kwenye moto. Kwa hiyo labda itokee tu, kwa sababu inatokea mchezaji anaweza kafanya vizuri sehemu A, sehemu B ikawa tofauti, pengine mifumo, hali ya hewa na nini. Ikitokea mazingira kama hayo, ina maana ni nje ya uwezo wa kibinadamu wa uongozi wa Yanga. Wao wamefanya kwa usahihi, mchezaji mwenyewe aje athibitishe sasa ule ubora anaonyesha katika ligi kuu ya Zambia hivi sasa Wamemtoa anang'ara. Sio kwamba unajua mwaka fulani kama ninavyokutajia mwaka 2018 alifunga. Hapa tunapozungumza yeye ndio top scorer ligi kuu ya Zambia na goli 11. Umeshaona? Analetwa nchini akiwa kwenye moto. Akija kufeli atakuwa amefeli hapa Yanga. Sio kwamba yeye ni mchezaji mbaya.
Sawa. Mbwaduke, wananchi watakuwa wamekuelewa vizuri kweli kweli kuhusiana na Musonda kumwamini kwa kuwa kulikuwa na imani finyu kidogo na wachezaji wanaotokea Zambia, lakini kwa Musonda naamini kutokana na data walizozipata mambo yatakuwa yamekaa vizuri sana.
Yeah.
Bado kiufundi nataka tutazame pia Musonda anakuja Yanga Afrika kiufundi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yanga Afrika ukimtazama kocha Nasreddine Nabi si mzuri sana kwenye kutumia double striker. Mara nyingi tumeona kwenye mechi za hivi karibuni Makambo yupo, lakini pia Mayele yupo. Anatoka Mayele anaingia Makambo, anatoka Mayele anaingia Clement, lakini mara chache sana kuona akichezesha double striker. Shida ni nini hasa? Mfumo wake uruhusu? Moja. Mbili, wachezaji waliokuwepo pale Yanga walikuwa hawana uwezo wa kucheza double striker. Tatu, Musonda anakuja sasa, kwa jinsi ambavyo unaona wanaweza wakacheza double striker au mmoja aanze mwingine atokee pembeni, wote waanze, lakini mmoja aanzie kati, mmoja atokee pembeni, au wote wataanza kati kama double striker.
Inawezekana. Nabi mfumo wake ni common anaotumia anaupenda ni 4-2-3-1. Ndio maana unakuta kuna mshambuliaji wakati mmoja. Mara nyingi anatumia mfumo. Mfumo huu kiasili wewe ndo unakuwa dominant. Wewe ndo yani ndo unatawala mchezo. Unamiliki mpira zaidi, unashambulia zaidi. Na mashambulizi yanapita kwenye flanks. Ndio maana tunasema 4-2-3-1. Maana kuna viungo watatu wa kushambulia. Wanapishana nafasi na mabeki wakipanda, wao wanaingia ndani, kuna nafasi tunaita nafasi nusu. Half space, unaingia ndani kidogo. Alafu mabeki pembeni ndo anaenda kupiga cross. Akiwa wa kulia amepanda, tuchukulie kwamba Juma Shabani au Kibwana Shomari akipanda, maana yake beki huyu naye, I mean winga wa huku anaweza kawa Morrison kushoto, mfano tu. Anaingia ndani. Beki huyu wa kushoto naye anapanda anaenda huko huko. Katika viungo wawili wa kati pale, mmoja anakuwa na kazi ya kuja kulinda hii nafasi ambayo beki wake amepanda, yani Juma Shabani amepanda. Sisi tunaelewana vizuri?
Yes.
Tungekuwa na ubao na nini tungeonyesha, lakini hapa mashabiki bila shaka wanafuatilia soka wanaelewa namaanisha nini. Lakini kuna baadhi ya mechi hutahitaji kucheza hivyo. Hutahitaji ushinde kwa kumiliki mpira, kutawala mpira, maana kuna mechi unakutana na wababe zaidi yako katika kumiliki. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Mechi za aina hiyo ambayo kocha anataka yeye awe ni second best, wala sio kosa. Yaani wewe unakuwa wa pili katika umiliki wa mpira. Mifumo unatumia, unaweza ukawa unacheza na mabeki watatu, alafu kawa na watu watano, alafu utakuwa na striker wawili, mfano 352, au unaweza kucheza 442, inaweza kawa diamond, inaweza kawa flat, lakini utahitaji washambuliaji wawili. Ni wa 4-2-3-1 unatoka kusema, ambaye inahitaji mshambuliaji huyu mmoja.
Mmoja.
Lakini wakati mwingine huwa anatumia 352. Nitakutajia hiyo mechi. Mechi na Simba, uwanja wa CCM Kirumba kama unaikumbuka.
Mwanza.
Yes, walishinda bao moja. Unaikumbuka hiyo? Ile alicheza 352, alimchezesha Makambo na Mayele. Yanga walicheza vizuri sana, wakashinda 1-0. Lakini kwa hiyo maana yake ni kwamba ana uwezo sasa, yani Kennedy Musonda anakuja kumuongezea option za kutumia huo mfumo mwingine aliotumia dhidi ya Simba, aka surprise akashinda kule Mwanza. Hivi karibuni amekuwa hatumii sana hivyo kwa sababu kubwa moja ni kwamba hawa ambao wamekuwa wakitumia pengine hawafanyi kwa ufanisi anaotarajia. Kwa hiyo anajiona muda mwingi inabidi tu ategemee mshambuliaji mmoja. Aidha atamtumia Mayele mara nyingi kama tulivyoona katika mechi za ligi, mechi 19 amecheza mechi 17, kacheza dakika 1327, ni nyingi mno. Lakini sasa badala ya kuwa na mchezaji mmoja mshambuliaji, manake hapo kwa lugha nyingine hapa mtumie Mzize Clement Dogo, yuko vizuri lakini hajafikia umri wa kumbebesha mizigo ya Yanga na matumaini ya Yanga, watamharibu. Yeye anacheza kidogo kidogo kwa sababu ya umri wake, anapewa nguvu, ni mzuri, lakini ukimbebesha utakuja kumharibu mchezaji. Ni faida ya mchezaji na faida ya Yanga yenyewe kwa ajili ya kumtumia zaidi. Makambo, wewe ni shahidi, hajawa Makambo yule mzee wa kujaza. Soka ndio ilivyo, sometimes inapanda inashuka, inatokea sababu anazijua yeye mwenyewe Makambo na benchi la ufundi. Huyu Kennedy Musonda maana yake sasa anakuja kumuongezea nguvu Nabi Kaze na benchi la ufundi kwa ujumla, kuwa na bila kigugumizi kutumia mfumo wa 352 wanapokutana na litimu ambalo au wanaamua tu wao, unaamua tu mpango kazi kwamba tuachie wacheze mpira. Na kwa mfano Morocco katika kombe la dunia, Muda mwingi walikuwa wanaamua wao tukuachie mpira. Sio bahati mbaya, wanaamua wao. Wewe ukimiliki mpira ndo anafaidi kweli. Ndio maana ukiwakumbuka wamecheza na Spain, Spain wamemiliki mpira 75%. Na kukumbusha tu, sio kwamba anachanganya madesa hapa. Wamecheza na Ureno, Ureno wamemiliki 73%. Lakini hizo Spain wamemiliki 75%, wamefungwa 1-0 kwa dakika 120. Spain wamepiga shuti tatu tu. I mean shuti mbili tu on target. Wao wamepiga tatu, wameshinda 1-0 Morocco. Na kukumbusha tu. Mechi na Ureno, Ureno wamemiliki 73%, wamefungwa 1-0. Mechi na Croatia, Croatia wamemiliki mpira 64%, mechi imeisha kwa sare. Mechi wamecheza dhidi ya Canada, Canada wamemiliki 51%, wameshinda 2-1, ilo moja wamejifunga wenyewe. Mechi dhidi ya nani wengine, Ubelgiji, Ubelgiji wamemiliki mpira 62%, lakini wameshinda 2-0. Kwa hiyo wakati mwingine unamwachia tu. Ufaransa sasa wakawafanyia Morocco, walivyocheza nao wakawaachia wao mpira, hawajazoea mfumo, wamilikiwa mpira 61%, wakafa kwa Ufaransa. Kwa hiyo ni aina ya mifumo ambao unaweza kuamua sasa, sisi hatumiliki mpira, tunakuachia, sisi tunakudhuru, kuhakikisha tunakamata maeneo muhimu, wewe utuletei madhara, tunakufunga. Mfumo huo Nabi anao, unaitwa 3, I mean mfumo wa mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Alikuwa hautumii mara kwa mara kwa sababu naamini hana mchezaji wa kudeliver kwa kiwango cha Mayele. Kwa matokeo yake anajikuta anatumia ule mfumo ambao ameuzoea sana wa 4-2-3-1, ambao mara nyingi wanawakimbiza sana wapinzani. Mpira anamiliki yeye msimu huu katika ligi. Ndio maana unaiona Yanga imezidiwa possession mechi na Kagera Sugar ile ya Mixime walishinda 1-0 pale CCM Kirumba. Wamezidiwa possession na Simba ambayo mechi ilisha kwa sare 1-1, alifunga Aziz Ki, alifunga na Sako. Walizidiwa possession na Azam mechi ya pili. Mechi ya kwanza waligawana vipindi, kipindi cha kwanza Azam, kipindi cha pili alivyofanya mabadiliko aliingia Feitoto, wakagawana possession. Lakini mechi ya pili Azam walimiliki zaidi, si ndio? Yanga wakashinda. Lakini mingine zote za ligi amekuwa yeye akimiliki akimiliki akimiliki. Mechi dhidi ya Zalan amemiliki 76%, 79% alafu 85% katika mechi mbili. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman Taifa alimiliki 61%. Kule Sudan alimiliki pia zaidi. Mechi na African alimiliki zaidi hapa kwa Mkapa. Kule ndo akamiliki zaidi kuliko hata kwa Mkapa. Hapa alimiliki 63% hivi, na kule akamiliki zaidi. Anashindwa kutumia huo mfumo mwingine. Sawa. Lakini sasa kuwepo kwa Kennedy Musonda maana yake itamwezesha kutumia double striker akibidi. Au anaweza kaamua. Mayele unajua ni striker. Lakini striker ambaye anafanya kuna kitu anaita rotational movements ya kuzunguka ile ambayo huwa inavuruga zaidi wapinzani. Sio mara zote Mayele unamkuta. Ndio maana ana assist mbili. Asimami pale na mabeki wa upinzani. Nikwambie siri moja, ni kwamba hamna kitu kinawakera kinasumbua pindi washambuliaji wa upinzani wanakuwa hawana sehemu moja ya kusimama. Mipishano ile inawasumbua sana mabeki wakati wa timu yoyote. Sasa kwa mfano kabla ya Musonda nazungumzia Feitoto, Aziz Ki, Mayele. Feitoto, Mayele, Morrison. Feitoto, Aziz Ki, Mayele, Kisinda. Huwa wanafanya sana hizo rotational movement pamoja na mabeki wa pembeni. Yaani kwamba utamuona Mayele anakuja kushoto huko kama yupo Morrison. Morrison anaingia ndani. Alafu Morrison anaingia ndani kwa juu kidogo. Alafu beki wa pembeni labda Lomalisa. Nikisema Mayele anakuja pembeni, anakuja kwenye half space sometimes. Alafu Lomalisa anaenda. Asili mbadilishano hizo nafasi nazosema tungekuwa tunachora hapa utaona. Maana yake sasa beki anayemkaba Mayele pale katikati, center back. Akitanua Mayele, yes itabidi naye aende naye hivi. Anatengeneza space hapa ndo anakuja sasa kina Feitoto, kina Aziz Ki au yeyote atakaye kuja, au Morrison kama akiingia ndani, au Kisinda. Lakini wakati mwingine anaweza kadashi akenda huko kama yadi 10 au 5, beki akitanua tu anarudi huko. Si ushanielewa? Alafu mtu alokuwa kati anafanya diagonal runs, zile mikimbio mshazari za kuelekea kati. Hapa manake unatengeneza wanaita openings, spaces zile ambazo mtu aweze kuziutilize, kuzitumia na kuzaa mabao. Akiwepo Kennedy Musonda, hizi zitawasumbua sana wapinzani kama tu not akiendeleza kile kiwango anachokionyesha sasa Power Dynamos, maana wasije wakakusuta Data Sports mechi mbili tatu baadaye wamuone yule alokuwa anacheza kule, wataanza kiko wapi? Maneno yalikuwa mengi. Inategemea ataweza kumaintain kile kiwango katika ligi kuu namba 9 akitoka katika ligi kuu bora namba 4 barani Afrika.
Mbwaduke, umetoa data nyingi kweli kweli na watu wameshiba data. Hapo hapo pia kwenye data kuna kazi ya kocha Nabi nataka pia nikupe wewe ili uweze kutusaidia pia kiufundi. Kama atafanya kile ambacho amekifanya akiwa na Power Dynamos, Musonda, unaona anakwenda kuchukua ufalme wa mchezaji gani pale Yanga Afrika?
Yanga inavyocheza ni kitimu, hamna cha ufalme. Hamna ufalme.
Namaanisha ufalme wa namba, nani itabidi ampishe sasa Musonda ili aweze kuwa mfalme kwenye namba husika?
Narudia tena. Nimekufafanulia mifumo ya Yanga katika kucheza. Mfumo namba 1 4-2-3-1 ambao Mayele pale ndo anasimama. Yeye ni competitor wa Mayele. Manake hiyo siku pengine Mayele anapumzika yacheze. Aidha kwa kumpa nafasi ya kupumzika, maana binadamu hawezi anatumika mfululizo mmoja, lakini pili, wakati mwingine kuna kuumwa, kuna kufungiwa. Lakini tatu, kuna kuvuruga mipango ya timu pinzani. Pengine wakati wanafanya mazoezi wao wanapanga jinsi ya kupambana na Mayele. Alafu na msurprise Mayele hayupo, anaanza Musonda. Au akaamua kucheza nilokuambia 3-5-2, ambayo ile 2 ile kama alivyocheza dhidi ya Simba alicheza Makambo. Maana yeye anaweza kupata hiyo nafasi. Swala la ufalme linatokana na performance akipewa nafasi. Ndio maana nasisitiza kile alichokionyesha Zambia aweze kukionyesha huku. Soka ilivyo ni mchezo wa wazi. Ukiperform vizuri, ukideliver vizuri, ukosi nafasi. Kwa hiyo utapata huo ufalme unaitwa. Sio jina, sio kwamba atachukua namba fulani, hapana. Ni mifumo atakayoamua kutumia mwalimu kama nilivyotoka kusema, na maamuzi umtumie nani, kwa sababu hamna kitu matatizo wanayoyapenda makocha. Yaani matatizo wanayopenda makocha ni kuwa na wachezaji wazuri kwa wakati mmoja, uumize kichwa umwanzishe nani. Hayo ndo matatizo anayapenda makocha. Kwa hiyo pale anakuja kuongeza tu tatizo lingine kwa kocha Nabi ambayo anayapenda.
Sawa, kiufundi ama mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika hawapendi kusikia kwamba kuna zaidi ya Mayele pale Yanga, lakini hawa watu wamecheza ligi mbili tofauti. Leo wanakuja kucheza ligi moja, wanakuja kucheza timu moja. Kila mtu amefanya vizuri kwenye ligi ambayo alikuwa anacheza. Kwa upande wako tujibu sasa, maana sisi tunazungumza kishabiki na kiwanachama wa klabu moja, lakini kiufundi nani bora zaidi kati ya Mayele na Musonda?
Na Musonda. Kwanza nikurekebishe kidogo. Mashabiki wa Yanga hawezi kusema kwamba wataki mtu amzidi Mayele. Wakimpata anayemzidi Mayele watafurahi zaidi. Maana Mayele anayewafungia goli 14 katika mechi 17 alizocheza kwenye ligi imefikia mechi ya 19. Wakimpata anaifunga zaidi, maana yake huyo sasa si atafunga magoli zaidi ya 14 katika mechi 19. Watafurahi zaidi, sio kwamba wapendi. La pili, tukiangalia takwimu ndo zitatoa majibu. Hapa tunapozungumza kwa ligi ya Zambia ambayo ni namba 14, Musonda kafunga goli 11 katika mechi 17 na kurudisha kwenye kipimo chetu. 11 katika 17 utapata 0.65 ambayo ni kiwango cha mshambuliaji bora sana. Si unakumbuka? Nikwambia ukipata 0.5 mshambuliaji bora. Kati ya 0.5 hapo mpaka 0.75 utaamua mwenyewe mshambuliaji bora, mshambuliaji bora sana. Ikifika 0.75 na kwenda juu tunaita mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Yule ana kiwango cha mshambuliaji bora sana kwa sababu ana 0.65, yani 11 katika mechi 17. Mayele katika ligi kuu bora namba 9. Sasa hapo akili mkichwa. Mechi 17 alizocheza dakika 1327 kafunga goli 14, ambayo ukipiga hizo hesabu zetu 14 katika mechi 17 utapata 0.82. Sijibu ushapata hapa nani mkali kwa sasa? Huyu kwenye ligi bora namba 9 ana 0.82. Huyu kwenye ligi bora namba 14 ana 0.65. Unataka nini tena? Hujui kusoma hata picha uone. Mayele kwa sasa yuko juu. Mayele kwenye Champions League nimekwambia hapa raundi nyingine hazijachezwa. Raundi hizi za mwanzo tu zilizochezwa Champions League Africa, anaongoza Afrika nzima na mabao 7. Mayele mechi alizocheza zote, ina maana alizoshiriki za Yanga, yani ukichukua 10, kwanza mwanzo tulikosea, sio 19, yeye hajacheza 19, akacheza mechi 17, sawa. Champions League 4, yani za Zala ni 2, za dhidi ya Al Hilal Omdurman 2, zinakuwa ngapi? 21. Na Club Africain 2, 23, hajacheza mechi 25, mechi 23. Kafunga goli 21 katika mechi 23. Kwa hiyo kile kipimo chetu ukichukua 21 chini 23 utapata 0.92. Sasa kwa hiyo yani hapa kwa takwimu Mayele bado ni bora. Musonda anakuja kuwa nyuma yake kwa ufungaji wa takwimu, lakini anayo nafasi na yeye kufanya kwa ubora zaidi, kwa sababu Mayele kawa bora zaidi, yupo na kikosi cha Yanga ambacho kiko bora. Sasa na yeye atakuwa kwenye kikosi cha Yanga, ana uwezo wa kufanya kama Mayele au zaidi, inategemea kushindana ishi kuipa mafanikio timu yake. Kwa hiyo turekebishe pale mwanzo tuliposema Mayele 0.8, hapana.
0.82 kwenye ligi tupu. Yaani mechi 17 goli 14. Kwa mechi zote tutachukua 17 za ligi, tutachukua 4 za Champions League. Yanga walitolewa na Al Hilal Omdurman, lakini walicheza mechi 2 dhidi ya Zalan, wakicheza 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman. 4 jumlisha 17 alizocheza inakuwa 21. Alafu kuna za shirikisho dhidi ya Club Africain 2. Kwa hiyo ni mechi 23. Kwa hiyo tutachukua goli 21 kwa sababu Zalan kafunga goli 6, Al Hilal kawafunga 1, 7. 7 jumlisha goli 14 21 katika mechi 23. 23. Kwa hiyo utachukua 21 chini 23 utapata 0.92 ambayo ni kiwango cha juu mno kutoka kile cha kiwango bora cha dunia cha 0.75. Nadhani nimekujibu swali lako.
Yes.
Kwa takwimu, sio kwa hisia.
Ndio.
Yeah.
Muda si rafiki Mbwaduke, labda kwa kumalizia tu kiwango cha Musonda umepata pia kukielezea vizuri, naamini watu wamepata data zile ambazo uko nazo, ndio maana unaitwa mzee wa data, maana data ziko nyingi kweli kweli. Kwa kumalizia labda Yanga Africa wanauhitaji sasa wa nafasi gani? Kwa sababu kama mshambuliaji tayari ameshaongeza nguvu, wapi ambako unaona labda Yanga Africa wanaweza wakafanya usajili wa mwisho mwisho kwa siku moja hii ambayo imesalia?
Iko hivi. Siku zote klabu zote mpaka wa bingwa wa dunia, hapo nazungumza Argentina. Ukiuliza wanahitaji nafasi, hawataishia uroho kwenye timu siku zote. Yaani timu siku zote itahitaji tu mtu bora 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 ili kumuongezea maswali magumu kocha katika kupanga kikosi. Yanga nikiangalia kwa ukweli, department zote zimekamilika. Zote. Ila wakitaka cha kuongeza wanaweza wakaongeza beki wa kati kuleta ushindani kwa Mwamnyeto, kwa Baka, kwa Jobu kama amejipa utawala tayari. Lakini yani unajua mchezaji akiwa na ushindani maana yake ataperform zaidi.
Ndio.
Wakifanya hivyo na Bangala, wakifanya hivyo kocha atakuwa na uwezo siku nyingine amuvuzishe Bangala kutoka pale nyuma aende mbele pale acheze kama kiungo wakati, kwa sababu pale kiungo wakati wanafanya vizuri, lakini wapo ambao bado kama hawajaendana na kasi ya Yanga hivi, labda kwa sababu hajapata nafasi ya kutosha. Mtu kama Bigirimana, EPL boy bado hajaenda.
Hakika tumepata data nzuri kweli kweli, na kama si data basi ni ufundi na udambwi udambwi kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Tukutane tena kwenye exclusive interview nyingine. Bye bye.